Karibu we kijana.
Asante sana.
Ndio, nikusaidie nini?
Kwani na leo mhudumu ni wewe mwenyewe?
Ndio mimi, karibu nikuhudumie sasa.
Ila kwani hamuwezi kutuwekea wahudumu wa kike hapa?
Kwa nini tuweke wahudumu wa kike huku sio wa kiume tupo?
Wewe mwenyewe unaona hali halisi, wateja humu ndani ni wachache kwa sababu mhudumu ni wa kiume, ila ungekuwa umeweka mhudumu wa kike wateja wangekuwa wengi.
Sawa we kijana, hilo swala lako nitalitafakari, lishaisha, usiwe na hofu tena. Sema sasa, nikusaidie nini?
Mi kama kawaida yangu nimekuja kuchukua soda.
Ya kijana, utakunywa hapa hapa au utaondoka nayo?
Mi nitaondoka nayo, siwezi kunywea hapa.
Ewe kijana, kila siku nasemaga hivyo hivyo. Haya, chupa zangu ziko wapi sasa? Maana kila siku naondoka na chupa zangu urudishi.
Kwa chupa gani unazonidai bwana? Hembu nipe soda.
E kijana, mi soda sikupi mpaka ulete chupa.
Hela sinayo, mi nitalipa. Sasa hivi cha msingi nipe soda. Hilo swala la chupa zitakuja tu, hata usiwe na hofu, ila Mungu akipenda.
Na sasa hivi kijana, unataka unitapeli tena chupa zangu? We cha msingi hapo, leta chupa zangu za jana na juzi ndo nikupe soda. Yaani leo bila chupa zangu upati soda yoyote hapa.
Unavyodai hizo chupa zina umuhimu gani?
We kwani hujui? Chupa ndo biashara yenyewe.
Kama chupa una uhakika kabisa ndo biashara yenyewe, si mngetuuzia sasa chupa afu soda mziache tu.